Kwa leo nimeamua nianze ziara ya kutembelea, nivunje ule utaratibu wa kawaida wa msajili wa kunikaribisha na kuingia kwenye mikutano ya viongozi wa vyama kwenye baraza ili kujitambulisha. Mimi nimeamua kureverse kidogo, nimeamua kujitambulisha kwanza kwenye makao makuu ya vyama, inipe fursa ya kukutana na viongozi wakuu kwenye makao makuu ya vyama, lakini niwajue hawa wanasiasa wakuu wa vyama mahali wanapofanyia kazi. Tunajenga bond na kuimarisha falsafa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassani ya R4. R4 inataka tuwe na mashirikiano ya karibu sana na vyama vya siasa ambao ndio wadau wa siasa wa nchi hii. Na mimi nikiwa kama waziri wa siasa nimeamua kupanga ratiba hiyo. Leo nimetembelea vyama hivi vinne, kesho nitatembelea tena vyama vinne, lakini nitaahirisha kidogo kwa sababu tarehe 11 msajili ana kikao na cha baraza la vyama vya siasa kule Dodoma. Kwa hiyo tunajua baada ya kesho kutwa watakuwa barabarani wanasafiri, lakini baada ya mkutano wao kuisha nitapanga ratiba nyingine ili nivifikie vyama vyote. Lengo langu ni kuvifikia vyama vyote 19 kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Moja, napeleka salamu za upendo za Dr. Samia Suluhu Hassani kwenye vyama hivi. Baadhi ya viongozi wengine wamechaguliwa hivi karibuni, kuwapa pongezi, lakini pia kuwahamasisha na kuwahimiza juu ya ushiriki wao katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Mimi najua uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI, na waziri mwenzangu Mchengerwa amekuwa anasimamia mambo haya, lakini umepangwa pamoja na vyama hivi vya siasa, kanuni na taratibu za uendeshaji wake.
Na tumetoka kwa wananchi, tumewasikia na tumesikia changamoto zao nyingi. Naomba nitumie fursa hii kuwasilisha jambo moja tu kwamba pamoja na maandalizi mazuri tunayoendelea nayo kama chama cha siasa, bado wananchi wana hofu kubwa kuhusu uchaguzi huu, na wengi wamekuwa wakipokea vitisho mbalimbali kutoka kwa viongozi wa kisiasa, kutoka kwa watendaji, na wanakuwa kama hawana hakika uchaguzi wetu utakuwaje. Lakini sisi tumefanya kazi yetu ya msingi ya kuelimisha, kuwatia moyo, kuwatia ujasiri, lakini tumehakikisha kwamba tutaendelea kuwasilisha yale tunayopata kwa wananchi, kwa mfumo, kwa uongozi, na kuwakumbusha kwamba kazi ya uchaguzi ni yetu sote na ni kazi muhimu, na wao ni lazima washiriki kwa kutimiza jukumu lao kama raia wa Tanzania.
Mheshimiwa, kwa kweli ni jambo jipya. Hata mimi kwangu ndio unaona niko kimya sana, natulia, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, unapoamua kutembelea vyama, achilia mbali kwamba ni swala wewe kuwa mwanasiasa, lakini kikubwa umesababisha na sisi tupate fursa kujua hivi vyama vimejipanga vipi kimkakati kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi. Na sidhani kama kuna chama ambacho kimeonyesha kutoshiriki. Mimi pia nitumie fursa hiyo kuwashukuru ACT kwa moyo wenu wa kushiriki, lakini naomba muhamasishe basi wananchi washiriki katika kupiga kura. Maana wanaweza kaenda kujiandikisha, lakini hiyo hofu na mimi niongezee juu yake kwamba tutaifuatilia kuhakikisha kwamba hofu inaondoka kwa wananchi waweze kushiriki kupiga kura.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi tunakukaribisha sana katika ofisi yetu. Jisikie kwamba sisi ni jamii moja pamoja, tunafanya mambo pamoja.